Mwandagasia.
Isaya Benson Mwakilembe,
Ehe.
mwalimu wa neno la Mungu.
Kwanza unaendeleaje? Bado uko Odessa au umeondoka huko?
Hapana, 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 ndugu yangu Mwakilembe, Santiago aliniambia niondoke Odessa.
Eh,
Nimeshaondoka, niko huko tena.
eh, eh.
Nimesogea sogea kidogo huku Zaporizhzhia.
Sawa sawa. Na kabla hatujaendelea, kuna mdau wetu mmoja anaitwa Hussein Madebe kutokea Kawe, Dar es Salaam.
Hussein Madebe.
Hussein Madebe au Madebe dereva bajaji pale maarufu sana. Sasa huyu bwana ametutia moyo sana, amesema kwanza wanatufuatilia sana na anasema watu wengi sana wamejifunza vitu vingi sana kutokea hapa IBM na MBM Channel kwa sababu ya vile ambavyo tutakuwa tunaviongea na kwa kweli tunampongeza sana, ni ndugu yetu, yani ameongea vizuri sana sana.
Ndio, ndio.
Anasema yani mimi kila siku lazima niunge bando la shilingi 2500 niingie huku niangalie taarifa, kwa sababu tulikuwa na taarifa tofauti kuhusiana na Marekani na hawa Ulaya, tukajua wao ndo wanaosaidia watu, ndio watu wema, kumbe manyang'au tu.
Tunamshukuru sana Hussein Madebe, dereva wa bajaji Dar es Salaam.
Eh, ndio.
Tunamshukuru sana ndugu yetu, tupo vizuri, mambo ni ya moto, tupo vizuri huku, ni amani amani kama mbinguni ndugu yangu.
Yeah. Eh. Mm. Sawa sawa. Sasa tumeona huko huyu Myahudi wa michongo alikuwa ameamua, yani naona kile alichokiongea kuwa atairudisha ile miji yake iliyopotea. Naona yuko serious na anamaanisha haswa kuwa atarudisha, na ni kweli ana hamu ya kuirudisha hiyo miji iliyopotea, lakini tumeona alijaribu kushambulia shambulia kwenye hiyo miji huko Donbas, ila amechezea kichapo cha mbwa mwizi kutoka kwa vijana wa Vladimir Putin. Sasa sijui hili likoje likoje na unaliongeleaje hili bwana Mwandagasia?
Mwakilembe, kama ambavyo tumekuwa tukiongea, kama ambavyo tumekuwa tukifafanua hapa ya kwamba adui amepata nguvu, na katika moja ya kitu ambacho mimi nakiona sasa hivi ni kwamba Urusi na analinda pale alipoishia, yaani pale Urusi alipoishia ndipo anapopalinda zaidi.
Eh. Mhm. Ehe. Yeah.
Kwa hiyo Urusi hamna operation mpya ambayo ameianzisha tangu Wagner waondoke.
Aha.
Hakuna operation yoyote ile mpya ambayo Urusi ameanzisha tangu Wagner waondoke, isipokuwa inachofanyika sasa ni kulinda maeneo yake ambayo aliyachukua mwaka jana, kuanzia hiyo Donbas yote ambayo imekamilika mwaka huu mwezi wa 5, ambao chini ya Wagner mzee Prigozhin mwenyewe.
Eh. Mhm. Yeah. Mhm.
Na ukiangalia pia bado Zaporizhzhia hii sehemu kubwa pia iko upande wa Urusi, na bado pia Kherson ni sehemu kubwa iko upande wa Urusi.
Ndio.
Kwa pale walipoishia ndipo ambapo Warusi wameweka ulinzi mkali sana.
Eh.
Wameweka ulinzi mkali sana kuhakikisha kwamba hata mdudu hapenyi, hata mchawi mwenyewe hapenyi.
Mhm.
Na pia imetegwa mabomu ya kila aina. Maanake lile anga na lile anga la UKRAINE Mwakilembe kwa ujumla wake, lile anga lote liko chini ya utawala wa Urusi.
Okay.
Anga lote la Ukraine.
Anga
Kwa maana ni kwamba ndio maana unaona kabisa Zelensky anajaribu kupambana huku na kule, lakini inashindikana kwa sababu yeye hamiliki anga, anga inamilikiwa na upande wa Urusi kwa ujumla. Sasa kinachofanyika sasa hivi Mwakilembe ni kwamba Zelensky anajaribu kama ulivyosema mwanzo kwamba anajaribu kurudisha maeneo yake yote ambayo yamechukuliwa, na ameapa kurudisha, na ni wazi kwamba nadhani huu mgogoro utakuwa ni mgogoro wa kidugu, mgogoro wa muda mrefu sana, kwa sababu tayari katika historia imeandikwa wazi kwamba Urusi kachukua maeneo ya Ukraine, lakini maeneo hayo Urusi anasema ni maeneo ya kwake yeye, ambao mwanzoni kabisa ilikuwa ni maeneo yake yeye.
ko yu eh. Mm. Mm. Ah. Eh. Ndio. Eh. Mhm.
Ndio hoja ambazo amezungumza mtaalam Vladimir Putin. Sasa kulingana na mawazo ya ndugu yetu Malihoja, mchambuzi pia huyu wa mambo ya Urusi na Marekani, na amewahi pia kuandika kitabu cha kumuhusu Donald Trump.
Eh. Mhm.
Ni mfuasi mkubwa sana wa Donald Trump.
Yeah.
Anasema jeshi la anga la Urusi ndo limedominate anga la Ukraine.
Mhm.
Wanachofanya kwa sasa ni kutumia Kutumia kushambulia maeneo mbalimbali wakitokea mbali.
Mm.
Wakitokea mbali. Umeona? Kwa nasema wazi kabisa kwa sasa ni wazi kwamba Urusi yeye ndo anayemiliki anga la Ukraine.
Mhm.
Kwa hiyo Zelensky afanye nini? Hata Zelensky afurukute vipi? Hakuna anachoweza kufanya sababu jeshi anga la Urusi, anga la Ukraine liko chini ya Urusi.
Mm.
Kwa hiyo ndugu yangu Mwakilembe, Zelensky amejaribu ndio, na tumeona amepoteza vitu vingi sana.
Mm.
Amepoteza wanajeshi wengi sana, lakini bado adui hachoki, bado Zelensky hakomi, bado anasogea. Upande wa Zaporizhzhia alipeleka vifaru kabisa.
Eh.
Vifaru vya Leopard, Sivo, vya Challenger alipeleka upande wa Zaporizhzhia, akijaribu kuvunja ngome, kuvunja ukuta maulinzi wa Urusi, lakini imekuja kushindikana kwa sababu wamechezea kichapo cha mwana koma usirudie tena.
Mhm. Eh.
Kichapo ambacho kitakatifu kidogo.
Mm.
Lakini pia walijaribu kushambulia eneo la Donbass, ndugu yangu Mwakilembe.
Mhm.
Jaribu kule pia wamechezea kichapo vile vile. Lakini pia wamejaribu kushambulia Belgorod, hawajaacha, hawajachoka bado.
Mm.
Belgorod kushambulia tena, lakini bado pia vile vile Urusi amejitahidi kupangua hayo makombora na hizo drones huko Belgorod.
Mm.
Kwa ni wazi kwamba bado mambo yamekuwa ya moto zaidi, lakini vita vimepoteza mwelekeo, ndugu yangu Mwakilembe.
Mhm.
Vita vimepoteza mwelekeo. Sasa hivi hatujui kwamba kwani haijulikani wapi ndio vimekolea, haijulikani.
Eh.
Adui anashambulia popote pale anapoona yeye ni sawa kushambulia.
Mhm.
Kwa hiyo ilivyo Mwakilembe na Zelensky kuchezea kichapo, hiyo mbona ni kawaida. Hiyo sio swala la kuuliza.
Eh.
Sio swala la kuuliza. Ni kawaida sana sababu wamekuwa wakichezea kichapo tangu vita vimeanza.
Mhm.
Kwa Mwakilembe hilo ni jambo la kawaida, na tumeona huko Kivu pia inapigwa vizuri sana.
Eh.
Lakini hoja ni kwamba je, vita ndio vimefika hali hii?
Mm.
Hofu yangu mimi ni kwamba je, vita ndio vimefika hali hii ya sasa hivi? Na kinachomweza kumpa nafasi kubwa Urusi ni kwamba yeye ana satellite za kivita ambazo zinamuongoza.
Mm.
Jeshi la anga la Urusi lipongezwe, liko vizuri sana.
Mhm.
Jeshi la anga la Urusi liko vizuri sana. Na kazi kubwa inafanywa na jeshi la anga, sababu jeshi la ardhini wanafanya kazi gani kwa sasa hivi?
Mhm.
Hamna combat sasa hivi ya man to man.
Eh.
Hamna combat sasa hivi ya chocho chochocho. Yaani kwamba nyumba kwa nyumba.
Aha.
Hizo nyumba kwa nyumba tumezoea kutoka kwa Wagner.
Eh.
Ndio msako, wameingia viwandani, wameingia mjini, wameingia sibondeni.
Mhm.
Hizo chocho kwa chocho wanaoziweza ni Wagner. Lakini Urusi bado jeshi la ardhini asijaona hizi chocho kwa chocho, nyumba kwa nyumba.
Mm.
Piga ni kupiga, hizo za kuviziana zile hakuna bado. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi ni kwamba vifaru vinaingia katika maeneo za Zaporizhzhia ama Doni Zaporizhia, sasa Zaporizhzhia huko vinaingia.
Eh.
Urusi wanaona kwenye mitandao yao, wanaona.
Eh.
Wanapoona wanapeleka kiama.
Aha.
Kwa hiyo hili balaa la Urusi mbona ameanza kulishia muda mrefu?
Eh.
Sio leo wala jana, ameanza kulishia muda mrefu sana hili balaa.
Ndio.
Kwa hiyo kwa nafikiri hoja yangu mimi ni kwamba Mwakilembe, hoja yangu ni kwamba hasa vita sasa hivi viko wapi yani?
Eh. Aha.
Yaani vita viko wapi? Maana ni kama vile Syria, unasikia kusini mwa Syria. Utasikia si Aleppo, utasikia si Damascus huko. Yaani sasa hivi ni kwamba unasikia taarifa kutoka maeneo tofauti tofauti.
Tofauti.
Utasikia Belgorod, utasikia Donbass, utasikia Kherson huku, utasikia wa sababu adui anajaribu nafasi yake kama inawezekana.
Eh. Mhm.
Umeona? Kumbuka adui amepewa silaha nyingi sana kwa wewe kupoa kama watu wanavyofikiria.
Mm. Mhm.
Umeona? Kwa hiyo ndugu yangu Maria ananiambia kwamba huwezi amini taifa kubwa kama Urusi na linavyosifiwa kwa mwaka mzima kwenye kamji kanakoingia mara 30 kwa daa, yani ni daa, yani anazungumzia mji wa Belgorod.
Mm.
Umeona? Ambako ni kamji kadogo sana.
Mm.
Lakini kanashambuliwa kila siku. Umeona? Na pia vile vile Kilembe ndio tafahamu huyu bwana Urusi ni taifa kubwa.
Mhm. Mm.
Ni taifa kubwa lenye nguvu duniani. Umeona? Lakini mpaka sasa hivi mwezi wa 6 Mwakilembe tunapigania nini? Tunalinda maeneo yetu ambayo tuliyachukua.
Mm. Mm.
Sasa hivi Urusi kazi kubwa anayofanya ni kulinda mipaka yake, kulinda maeneo yake ambayo aliyachukua.
Mhm.
Lakini hakuna operation yote mpya ambayo imeanzishwa dhidi ya Ukraine. Kwa hiyo Ukraine yeye ndo anapush, ndo anaye, yaani yeye ndo anapush.
Mhm.
Na Mwakilembe anakwambia kitu kimoja, hizi push ndogo ndogo ukifikiri kwamba asogei.
Aha.
Usifikiri kwamba asogei Ukraine, anasogea.
Eh.
Yaani Ukraine hata akisogea hatua 10 anamshukuru Mungu. Hatua 10 tu. Hata akisogea mita 200 au 100 anamshukuru Mungu.
Kweli.
Yaani unampa kwamba mzee tumesogea kidogo. Yaani anasogea. Sio kwamba anasogea.
Eh.
Kwa hizi pushing hizi anazopushi wasimchukulie kwamba labda anapushi kizembe, hapana. Anapushi kwa malengo. Kwa anasogea.
Mhm.
Umeona? Lakini mimi hoja yangu ni ile ile Mwakilembe, bado niko pale pale.
Mhm.
Niko pale pale kwamba operation mpya ianzishwe.
Mm. Mm.
Kama ilikuwa ni operation ya ukombozi wa Zaporizhzhia, basi operation ianze.
Mhm.
Kwa hiyo kama ilikuwa ni ukombozi wa Kherson, basi operation ianze.
Mm.
Kama wataamua kuingia mpakani kupitia Kharkiv, waingie ili kukomesha magaidi, operation ianze.
Mm.
Lakini hizi za donoa donoa hizi, nadhani sasa hizi donoa zimekuwa za kawaida.
Eh.
Tunafahamu maana ni kwamba sasa kama unavyoona Urusi anashambulia kila siku Ukraine, anashambulia sana kila siku. Lakini tunataka kuona impact ni nini.
Aha.
Lengo kubwa hasa kushambulia kila siku ni nini? Ameshashambulia sana. Je, Zelensky kaondoka madarakani?
Mm. Mhm.
Hapana. Na pale Kivu, je, Kivu imepewa kiasi gani?
Eh.
So bado adui ana nguvu sana. Umeona? Kwa hiyo kama ni vita, vitangazwe vita kamili.
Ndio.
Kwa mwisho siku imekuwa ni proxy war, mambo yale yale ya Syria mpaka leo.
Eh.
Utasikia Israel kashambulia kusini mwa Syria. Irani kashambulia hivi na hivi na hivi. Si makundi ya Wakurdi sio wamevuka mpaka wameenda Syria. Nitoka ni mambo yale yale, mwisho wa siku sasa vita vinapoteza malengo.
Ndio.
Umeona? Sasa itakuwa mpaka lini?
Mhm.
Nakumbuka mwaka jana chululu si ndondondo.
Mm.
Chululu si ndondondo. Na kwa sababu ndio maana wanakuambia Waswahili kwamba chovya chovya umaliza nini? Buyu la hatari, ndugu yangu Mwakilembe.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ni kweli Warusi wamechezea kichapo wa Ukraine. Ni kweli hali sio nzuri sana kwa upande wa Ukraine, lakini Ukraine huyo ambaye tunamzungumzia ameshapata silaha nyingi sana, anajaribu,
Yeah. Mm.
anaamini ya kwamba mwenda pole sio mtoro, ndivyo anavyoamini, lakini bado kichapo kimekuwa kinapigwa na anajaribu anapigwa, anajaribu anapigwa, lakini hachoki Mwakilembe.
Mhm. Mm.
Ambaye anajaribu anapigwa hachoki, anataka nini? Maana yake ni kwamba anataka kipigo kikubwa zaidi ya hicho.
Eh.
Kubwa zaidi ya hicho.
Ndio.
Tumeona pia hapa Mwakilembe anavyoongea na wewe, mabwawa yameendelea kulipuliwa kama kawaida, lakini hiyo ni haso.
Eh. Aha.
Mabwawa ya umeme yameendelea kulipuliwa kama kawaida.
Mabwawa ya upande gani sasa?
Tumeona bwawa pia
Ya upande gani?
hiyo ilikuwa ni haso upande wa Ukraine.
Ah.
Imelipuliwa.
Aha.
Mabwawa ya umeme pia imelipuliwa katika mji wa Kakhovka.
Eh.
Majina ya watu huko huko kama kawaida.
Aha. Eh.
Tumeona pia Mwakilembe mabwawa maeneo mengine pia Zaporizhzhia huko mabwawa yamelipuliwa.
Eh. Ehe.
Umeona? Tumeona pia maeneo ya Kivu pia imepigwa sana leo.
Ndio.
Tumeona pia upande wa Dnipro pia. Upande wa Dnipro pia mabwawa yamelipuliwa.
Ehe.
Tumeona upande wa Kakhovka mabwawa ya umeme yamelipuliwa.
Ehe.
Tumeona pia lakini pia wenyewe wanasema Warusi, sio mimi, wanasema Warusi kwamba the enemy does not stop shelling the dam.
Mm.
Kinachoonekana hapa ni kwamba haya mabwawa ambayo yanalipuliwa haya mengine Mwakilembe ni Zelensky amelipua.
Eh. Ndio.
Ni Zelensky, naona hapo ni mafuriko kabisa.
Ehe.
Umeona pia Kherson pia vile vile Kherson pia wao ambao Kherson upande wa Urusi mabwawa yamelipuliwa.
Eh. Eh.
Imekuwa ni mafuriko.
Ndio.
Anasema the enemy never stop from shelling, kwamba adui hachoki naye kushambuliwa.
Eh.
Kwa hiyo hizo ndio taarifa chache naweza nikakupa kwamba bado imekuwa nipiga nikupige.
Eh.
Sasa hivi bado piga nikupige. Na huyu ndugu yetu Mwakilembe, watu wasichukulie poa. Tunapofika hatua tunazungumza haya ya kwamba adui amepata nguvu, watu wasichukulie poa.
Eh.
Amepata nguvu sana.
Ndio.
Amepata nguvu sana. Kwa hiyo labda Zelensky kama Ukraine, yani atasema adui kapata nguvu.
Eh.
Kapata nguvu sana. Sio nguvu ya kidogo, yani kapata nguvu sana.
Ehe.
Umeona? Sasa wasianze kusema oh, sasa nyie hatuwadanganyi, tunawaambia ukweli walisia ya kwamba adui kapata nguvu na nguvu hiyo sio kidogo.
Ehe.
Si Mwakilembe umenielewa?
Ndio.
Lakini bado pia Urusi na yeye anaendelea kushambulia maeneo tofauti tofauti, na Zelensky vile vile na yeye pia vile vile anashambulia, kama ni miundombinu anashambulia, yaani naye anamwiga Urusi.
Eh. Okay.
Ile miji ambayo ameikomboa naye anashambulia huko huko, sababu adui ameshasogea sogea cha masafa marefu. Na Mwakilembe, kumbuka huyu mwamba ana vifaru, ana vifaru vile vya kilomita 80 mpaka 100.
Mhm. Eh. Mhm.
Umeona? Anaweza akakaa mbali akanyosha goti.
Ndio.
Anaweza akanyosha goti kabisa, anaweza akiwa umbali kilomita 100 au 80 ananyosha goti vizuri sana.
Ehe.
Umeona? Vile vifaru ni vya kisasa. Ni moja ya vifaru ambavyo wanasema ni bora zaidi. Japo Urusi anavishambulia, lakini ni vingi.
Eh.
Ni vingi, sio kimoja.
Mhm.
Kwa ndugu yangu Mwakilembe, na pia vile vile the destruction of dam Crimea huko ndo mabwawa yamelipuliwa pia.
Mm. Mm.
Vile vile na maeneo mengine ambayo nimesema hayo mengine mengi.
Ehe.
Ya kwanza kabisa ya kule Asoni ilikuwa ni upande wa Ukraine, lakini sasa hivi mabwawa mengi ya umeme upande wa Urusi yamelipuliwa.
Mm.
Na ndio maana jana nilisikia taarifa kwamba vifaru vimesogea karibu sana.
Mhm.
Kwa hiyo ndugu yangu, bado katika mji wa Kharkov wananchi wanaondolewa kwa sababu ya mafuriko.
Eh.
Mabwawa yamelipuliwa.
Mhm.
Umeona, wanasema it is reported that the Kakhovskaya hydroelectricity power station has completely gone underwater.
Mm.
Bwawa limemwagwa hilo.
Mm.
Umeona? Kwa sasa hivi adui naye anapiga tunavyotaka yeye. Yaani angalii nini?
Mm.
Angalii sasa hivi ni full kukomoana na kwa, yaani full kukomoana Mwakilembe.
Yeah.
Kwa hiyo Mwakilembe, mimi yangu ni hala kili ifahamike kwamba bado adui alipata nguvu na anapambana sana sana.
Mm. Sawa sawa.
Sana. Na Urusi yeye kushambulia hajawahi kuacha.
Mhm.
Hivyo sio taarifa mpya, hajawahi kuacha kushambulia Urusi.
Mhm.
Lakini hatujashuhudia mashambulizi makubwa makubwa.
Ndio.
Mazito haya mashambulizi makubwa makubwa ndio hatujashuhudia hayo. Na hayo ndio wengi wanapenda kuyasikia. Mengine ni madogo madogo ya kila siku yanafanyika.
Mhm.
Kama ilivyokuwa mwanzo. Lakini adui pia vile naye adui vile naye hajalala, anaye anashambulia hivyo hivyo. Sasa sababu vita vimepoteza mwelekeo.
Ehe. Mhm.
Vita vimekuwa hapa tulipofika, hali ni mbaya zaidi. Hali ni mbaya zaidi. Lakini vita vimepoteza mwelekeo. Zelensky amekuwa sugu zaidi.
Mm. Sawa ndugu yangu.
Haya haya.
Haya, nakushukuru.
Haya haya.